Mtazamaji, saa 12:30 saa za Afrika Mashariki, wakati wa kupata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Tumekuwa tukifuatilia matukio mengi tu katika siku ya leo. Usisahau kwamba tunatangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi. Hebu na tupate vidokezo.
Come on guys, wapi shangwe vigelegele za the Lodge of Hustler Fund, ladies and gentlemen.
Hayawi hayawi huwa Rais William Ruto hatimaye azindua hazina ya wachochole almaarufu Hustler Fund. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amwondolea Sarah Wairimu kesi ya mauaji ya mumewe Tob Cohen. Na mtazamaji, mtangazaji wetu wa ishara ni Josephine huko, nami ni Lamech Aungo. Rais William Ruto hii leo amezindua mkopo wa Hustler unaotarajiwa kuwafaidi mamia ya Wakenya wenye kipato cha chini. Wakenya watapokea mkopo huo kupitia simu ya mkononi kwa kubonyeza nambari spesheli ya nyota 25 hashtag nyota 24 nyota 254# na kufuata maagizo. Kiwango cha mkopo kitakachotolewa kwa mtu mmoja ni hadi shilingi 50,000 kwa riba ya chini mno ya asilimia 8 kwa mwaka, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Henry Tende.
Hatimaye mkopo wa serikali ya Rais William Ruto almaarufu Hustler Fund umeanza kufanya kazi hii leo. Rais William Ruto amezindua rasmi mkopo huo hapa jijini Nairobi. Mkopo huo ukilenga kuwafaidi mamia ya Wakenya.
Today we have a product that does not need application, that does not need guarantee, that does not need an approval by a committee, that does not need nothing. It just needs a citizen, his phone or her phone, and a track record, and they can borrow as much as they want, so long as they keep to a track record.
Tofauti na mikopo iliyopo kwa sasa, mkopo wa Hustler una utaratibu wa aina yake. Mkenya anayetafuta mkopo huo ataupokea bila masharti yoyote, bora tu akubaliane na matakwa ya mkopo huo. Aidha, utatolewa kwa njia ya simu pamoja na apu spesheli.
Hakuna secretariat wa Hustler Fund, hakuna committee. Tumekubaliana technology ndio committee yetu. Wewe na simu yako, hapo ndio committee itakuwa. Na vile na rekodi yako ya vile unakopa na kulipa. That is the committee. Your phone, yourself, and your record. That is the committee you need to borrow, pay, grow yourself in the Hustler Fund.
Rais William Ruto ameshabikia mkopo wenyewe na kusema utakuwa afueni kubwa kwa Wakenya na utawaimarisha kiuchumi pamoja na kuwakwamua kutoka kwa mtego wa madeni yenye riba ya juu.
Today we are replacing the collateral system that has always been built around title deeds, logbooks and securities. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring, that every citizen can grow their credit scores. They don't have to own no title, they don't have to own no logbook, but they can access credit if they work on their credit ratings.
Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto inapania pia kuzindua kitengo kingine cha mkopo huo ifikapo Februari mwakani. Kitengo hiki kikilenga miungano ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Even if in the past you have not been good at credit and you have been locked out, and 8 million of Kenyans have been locked out from the credit system, the government of Kenya, the Hustler Fund, is giving you a second chance to begin again.
Vyama vya mashirika aidha havijawachwa nje, Rais akitangaza kitita spesheli kwa mashirika hayo.
Through the ranks, ama ukiwa pale tayari, product yetu ya ine itakuwa ni pesa ya SME kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 50 kwa mtu.
Huku kukiwa na Wakenya wengi wanaotafuta mikopo kama mtaji wa biashara, swali ni je, pesa zilizotengwa kufanikisha mpango huu zitatosheleza mahitaji hayo? Henry Tende, Look Up TV.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameondoa kesi inayomsakama Sarah Wairimu Cohen anayetuhumiwa na kifo cha mumeo Tob Cohen miaka 3 iliyopita. Ian Ketani na taarifa hiyo.
Mwendeshaji wa mashtaka ya umma ametupilia mbali kesi dhidi ya Wairimu Sarah Cohen aliyetuhumiwa na mauaji ya raia wa Uholanzi Tob Cohen miaka 3 iliyopita, akiashiria kwamba kesi hiyo sasa itadukuliwa upya na mahakama. Mwanasiasa Gladys Chania na washukiwa wengine wawili wanaotuhumiwa na mauaji ya George Mwangi watajua hatma ya iwapo wataachiliwa kwa dhamana, wakili wao wakihakikishia mahakama kuwa washtakiwa hao hawatahitilafiana na uchunguzi iwapo wataachiliwa.
And this is what it reads, that on 27th October 2022, during the burial ceremony of the deceased at their matrimonial home at Mang'u, the investigating team received reliable information pointing at impending hostility. That is a deposition that offends every rule with regard to the making of affidavits. If you're going to depone on a matter that is not in your knowledge, you must disclose the source of information. This is a wrong, terrible affidavit. I beg you, my lady, to strike out paragraph 4. It is scandalous. It offends the rules. I urge you very humbly, my lady, to find sympathy with my submissions and admit my client to bail. It is unfair, my lady, to make bail conditional upon witnesses being heard and upon hostilities that we do not know.
Kwingineko, Rashid Ahmed Hassan anayekabiliwa na kesi ya mauaji baada ya mamlaka ya IPOA kuwasilisha kesi dhidi yake mahakamani kwa mauaji ya vijana wawili mtaani Eastleigh, amemwandikia mwendeshaji wa mashtaka ya umma akiomba kesi hiyo kudukuliwa upya.
We have filed a petition challenging the decision to charge based on that tape over the following reasons. One, who is the maker of the tape? It's not known. Two, have they gotten evidence from the Google headquarters to ascertain that that video is authentic or it's a Photoshop? Third, has the maker of that video been interviewed and recorded a statement? Our client Ahmed Rashid, a police officer stationed at Pangani, has been summoned to appear to take a plea for murder of an offense that happened way back in 2018, 2017, 2018.
Mwendeshaji wa mashtaka ya umma ameondoa kesi ya mauaji dhidi ya Waziri Aisha Jumwa. Kulingana na wakili wake Danstan Omari, Jumwa sasa atakuwa shahidi wa serikali katika kesi hiyo.
Our client Aisha Jumwa, the Minister for Gender and Public Service, was charged with the offense of murder. We took instructions. We were served with the evidence the state wanted to rely on. Upon getting this evidence, we evaluated the evidence and wrote to the Director of Public Prosecution, analyzing the evidence of the state and also giving Aisha Jumwa's version of the story. An innocent person is being persecuted. The civil society will be looking for to kill Aisha Jumwa political career, and that is why she was charged. The DPP agreed with us. And today, the DPP has made a formal application to withdraw the charges of one Waziri Aisha Jumwa. Aisha Jumwa will be a state witness because she was present. She can tell the public what she saw as one of the people who were at the scene of the crime that was committed.
Ian Keitani, Look Up TV.
Tukiachana na hayo ni kwamba zoezi la kuwapiga msasa makatibu walioteuliwa na Rais William Ruto limeendelea hii leo baada ya mahakama kutupilia mbali kesi iliyokumba zoezi hilo. Akifika mbele ya kamati ya bunge kujitetea, katibu mteule wa ardhi Nixon Korir ameahidi kufanya kazi na serikali kutatua matatizo yanayoikumba sekta hiyo.
Siku moja tu baada ya mahakama kuliruhusu bunge kuendelea na shughuli ya kuwapiga msasa makatibu wateule, moja baada ya mwingine makatibu hao hii leo walifika mbele ya kamati tofauti za bunge kwa shughuli hiyo.
I, Charles Hinga, do swear that the information I shall give before this department committee on housing.
Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu ardhi, katibu mteule wa ardhi Nixon Korir aliambia kamati hiyo kuwa iwapo itamuidhinisha na kuwa katibu, atafanya kazi na serikali ili kutatua matatizo yaliyoilemaza sekta ya ardhi.
An active case which I even watched the other day, the issue of Westlands, where a lady there is being, it looks unjust. I don't have the facts, but the property is being taken away from her. And I know there are cases where rogue official land officials have participated in such acts. As a PS, I will ensure that those officials are brought to the book. There is a department of under the DCI that is dealing with land fraud. I will collaborate with the DCI, with the EACC, to ensure anyone, even if it's an official or anyone that is involved in such acts, are brought to book.
Katibu mteule wa ujenzi Charles Hinga, ambaye alihudumu katika wadhifa huo chini ya serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alieleza kamati ya bunge kuhusu ujenzi kuwa atahakikisha kuwa taifa linapiga hatua katika ujenzi wa nyumba bora.
Health, Chair, the reason why healthcare is bankrupting our people is largely because of the way we live. Our people don't have clean water. That's why they get these primary diseases, typhoid, cholera, and so on and so forth. And those are the things that are bankrupting our people. So if we focus on sorting out the housing, or what I call human settlement, because, Chair, when you build those houses, you must build schools, you must build clinics, you must build parks and so on and so forth. You are able to solve a lot of the issues.
Hinga alieleza kuwa na mipango kadhaa ya kuboresha makazi ya Wakenya wanaoishi vitongojini.
We've actually started the journey. The first thing that we have done is that we have brought in the Kibra community is Nubian, largely Nubian. The owners of that land is a Nubian community. In the next 2 or so weeks, we shall be gazetting a task force that will be helping us with that particular process of identifying who are the affected parties. So, Chair, we have a plan to deal with Kibra, and I believe it will be in our lifetime.
Mohamed Daghar, katibu mteule wa usafiri, pia alieleza kamati kuwa atatumia ujuzi wake kuimarisha hali ya usafiri.
An initiative we are working in building what we refer to global peace strategies with 10 countries. Kenya was one of them. At that time, the country was undergoing what was referred to as the security sector reforms. After that, I came back to the country and I have been working.
Baada ya zoezi la kuwapiga msasa makatibu hao kukamilika, wabunge watawasilisha majina yao wale ambao wamefaulu kwa Rais William Ruto ili wateuliwe rasmi pale ambapo shughuli ya kuwaapisha itaanza. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika majengo ya bunge katika jiji la Nairobi, ni Shadrack Kareria.
Naam, asante sana Shadrack Kareria. Mahakama Kuu ya Meru imesitisha hoja ya kuwasilishwa bungeni na wawakilishi wadi kaunti hiyo kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, huku waliowasilisha kesi wakihimizwa kutojadili jambo hilo nje ya mahakama. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Meru.
Ijumaa tarehe 25 Novemba, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alifika mahakamani ili kukanusha madai ya mswada wa wawakilishi wadi wa eneo hilo waliofika mahakamani na kesi ya kumtaka kumng'atua mamlakani. Wawakilishi wadi hao walitarajiwa kufika mahakamani kwani kesi dhidi ya gavana Mwangaza aliyekuwa amefika mahakamani siku ya Jumanne kwa tuhuma ya utumizi mbaya wa mamlaka ilikuwa imeratibiwa kuanzia hii leo. Baada ya kusikiliza malalamishi yao, Jaji Wamaya ametupilia mbali kesi hiyo huku akisema kuwa Hawakuzingatia utaratibu sahihi na hivyo basi kukiuka haki za kikatiba.
Objection, and after hearing the presentations of counsel, this court finds that the procedure adopted by the respondents to process the proposed motion of impeachment of the petitioner is flawed and has the effect of violating her constitutional rights. And under the powers donated to this court by Article 23(3) of the Constitution, it is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on the 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed.
Mitaru Ann, Look Up TV.
Kila mmoja wao tunasema sorry, ili Meru iweze kusonga mbele, ili tuweze.
Namna kwa taarifa hiyo ya Mitaru Ann, tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali.
So mimi nilikuwa mmoja wa timu kubwa ya Hustler nagojea mazao yake.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu nyingine tena ya Bunge la Mwenyeji ambapo tunasikia tu maoni ya wenyeji, hasa wananchi wa kawaida. Je, maoni ni yapi?
Anakwambia wananchi ndio kila kitu. Unaona deep state na system ni wananchi. Unaona vile wamenyorosha watu bana.
Tumeng'oa nanga kwenye Bunge la Mwenyeji.
So ile kitu nasema tunamuomba asituachilie.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experienced, still trusted God to see them through.
The seeds that was sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
To know one's rights. Often, it is an adventure, especially when the opponent seems stronger.
Mradi huu uliingia kwa kishindo maeneo yetu ya Lamu.
Kuja kufyeka maeneo na makaazi ya watu.
We want to show you what ordinary people can achieve.
Kenya is now a strong democracy with the independent judiciary.
Our journey to justice.
Hapa Kazi Tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee kukupasha taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Visa vya mkurupuko wa kipindupindu sasa vimezidi kukithiri katika kaunti mbalimbali nchini, huku kaunti 10 sasa zikizidi kuripoti idadi kubwa zaidi ya wagonjwa. Grace Murithi na ripoti hiyo kamili.
Takwimu kuhusu mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini zimebaini kuwa kaunti 10 sasa nchini zinaathirika, huku idadi ya waathiriwa ikizidi kupanda haswa katika kaunti za Nairobi, Garissa na Machakos. Kaimu mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth amefichua kuwa kaunti zote ndogo za Nairobi zimeripoti jumla ya visa 1094, vifo 25 vikishuhudiwa.
Regarding cholera, so far we remember the index case of cholera came out from Kiambu County following a wedding. But now out of that, we have had sporadic cases which are not clustered together. So far as at 26th, we had 10 counties involved. The three counties with the highest burden of the disease is Nairobi County, where all the 17 sub-counties have been affected, Garissa sub-county and Machakos County. In total, we have had a total of 1,094 cases with 25 fatalities.
Amoth amewataka watoa huduma za afya kuwaelimisha wakazi kuhusu ugonjwa huu na jinsi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. Hata hivyo, serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali zote za kaunti 47 imebuni mbinu za kuzuia maambukizi ikiwemo uchunguzi ili kukabiliana na ugonjwa huo.
National government, we have developed infection prevention control interventions together with the counties. We have done risk communication. We have supported the counties in terms of diagnostics, and we also working with the counties to ensure availability of safe potable water.
Eneo la Kayole Soweto ni baadhi ya vitongoji vilivyoathirika pakubwa Nairobi, na wakazi wameiomba kaunti ya Nairobi kusaidia kuyatunza mazingira, huku idadi ya wagonjwa ikiongezeka katika hospitali ya Mama Lucy na zahanati ya Soweto, idadi ya maafa nayo ikizidi kupanda.
Wanaweza toka watusaidie, sisi tunaumia. Especially mimi niko na mtoto mdogo. Mtoto akipata hiyo ugonjwa nitafanya aje? Hii kitu haiwezi maliza na mtu 24 hours. Tutafanya aje? Serikali kama inaweza tusaidia, itusaidie kwa haraka sana juu tutakufa na tuache watoto wetu nyuma.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Na shirika la Zamara limeanza mikakati ya kuzindua bima ya afya ili kutengeneza mifumo inayoangazia wagonjwa na kuboresha afya kwa kutumia njia za kidijitali kwa huduma za afya. Edwin Jona Mkora na zaidi kwenye mseto wa biashara.
Serikali ikizingatia kuweka huduma zote za afya kwa mfumo wa kidijitali, wahudumu wa bima za afya wameraiwa kutoa huduma hizo kwa bei nafuu ili kuridhisha mahitaji ya Wakenya wote. Aidha, washikadau kwenye sekta hii wameomba kushirikiana ili kufanikisha bima hii ya UHC.
There's been a strong also push on primary healthcare, which is the driver for UHC, and we are seeing a lot of opportunities of the private sector, starting with coming up with solutions, for example, where patients are able even to take charge of their health, where they're able even to see what they are being managed for in health facilities, and even when it comes to prevention, just reminders that they are due for either their vaccinations, they are due for their, like annual medical checkups. And with that, over time, will reduce the burden of sickness. We are the Ministry of Health. We are meant to be ensuring people are healthy, not unhealthy. So that's the emphasis on primary health care.
Kwingineko, kampuni ya teksi za umeme ya Nopea Ride imetangaza kufunga shughuli zake humu nchini. Hii ni baada ya kampuni ya Ecorent ambayo ina hisa nyingi katika kampuni hii kutangaza kufilisika kifedha nchini Ufini. Nopea Ride ambayo ilizinduliwa mwaka 2018 ndio ilikuwa kampuni kubwa ya teksi za umeme barani Afrika na zaidi ya magari 70 ya umeme. Edwin John Mokora, Look Up TV.
Na kwenye mashindano ya volleyball ni kwamba mashindano ya mwaka huu ya volleyball yamevutia washiriki 20 kutoka Afrika Mashariki. Mashindano hayo almaarufu kama